Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Jokate.
Mambo vipi?
Sisikii mbona? Earphone ya moja.
Temeke tuko salama jamani. Ah, kumbe nimevaa hii.
Umevaa hii.
Inabidi nivue. Nivue. Inabidi nivue.
Lakini umeitazamaje Simba Day ya safari hii?
Ah, iko vizuri, iko vizuri. Umeenjoy? Ha?
Ni kitu gani ambacho umekiona kizuri zaidi?
Ha? Iko vizuri.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Ha?
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Kikosi kiko vizuri. I can't even Yeah.
Lakini umeenjoy lakini. Yanga umesikia matokeo yake kule Nigeria.
Kama huku
Inarudi kwenye ligi, una lipi labda la kuambia kwa ushauri wewe?
Abe?
Yanga imeshaaga mashindano kule Nigeria na Rivers United. Una lipi la kuambia na anarejea kwenye ligi sasa hivi?
Naendelea kuwatakia kila laheri. Kwa kweli kama mkuu wa wilaya na support timu zote na naombea timu zote zifanye vizuri, na nadhani ushindani ambao upo unasaidia kukuza mchezo wa soka, kwa sababu mtu akifanya vizuri mwingine anataka kumpiku, mwingine anataka kumpiku, mwingine anataka, kwa hiyo inaleta ushindani ambao ni kitu kizuri kwa ajili ya maendeleo ya soka na michezo yote kwa ujumla nchini kwetu.
Simba Day imemalizika, umeitazamaje shughuli zote ambazo zinaendelea mpaka imemalizika?
Kwa kweli kwanza nimeshukuru Mungu kwamba usalama upo. Na nadhani mmeona nilipofika tu niliwaahidi kwamba nitakuongeza usalama kwa sababu najua huu ni uwanja ambao unatumika kitaifa na kimataifa. Tumeweka pale taa na wenzetu wa TARURA. Nadhani mmeona sasa hivi kuna taa ambayo inasaidia kupunguza matukio ya uhalifu. Lakini pia jeshi letu la polisi Temeke linajipanga vizuri kwa kushirikiana na RPC, ZPC. Nadhani imeshuhudia tumeweza kucontrol crowd vizuri na usalama umebaki hivi hivi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza wananchi waendelee kuangalia usalama wao binafsi na hatutegemei kuwa na matukio mabaya yaliyoripotiwa kesho kwenye kituo chetu cha polisi. Hilo ndo huu uwanja unajazwa sana na wanatemeke, au sio? Wanatemeke wengi wanaojaza huu uwanja. Kwa hiyo kwa mapenzi yao ni washukuru, leo nimevalishwa jezi ya Simba. Sijawahi kuvaa jezi ya Simba, leo nimevaa, lakini nimevalishwa kwa upendo wa wanatemeke na nawashukuru sana wanatemeke kwa upendo. Mimi ni kiongozi wa wote na nawatakia wote kila laheri. Asante sana.
Na Mazembe Zanaco hata tangu amezaliwa haja kuchukua kombe la Afrika. Sisi Mazembe ashachukua kombe la Afrika mara 5 na kuchukua kombe la Afrika si masiala. Sisi tumecheza na timu moja kubwa kubwa sana, tumecheza na Mamba na unajua nguvu ya Mamba iko Kumai. Sisi tumecheza na Mamba na kipimo kizuri sana kwa timu yetu ya Simba Sports. Wao Mazembe kama Mazembe, sisi kipindi cha pili baada ya wachezaji wetu baada ya kuwapumzisha kina engineer wetu Tadeo Lwanga, ukija ukaangalia nani Saido walipotoka ndio wale wakapata goli na matokeo goli lenyewe kama vile
Saido ama Sadio?
Sadio eti Saido.
Au na usha misi kwenda Yanga?
Saido wa kule, huyu wetu Saidio. Saidio ambaye mimi nilikuwa namuita Mtelebani, sasa hivi namuita gearbox machine kudada deki. Leo nimemwona shughuli aliyofanya leo, kafanya vitu adimu. Sijawahi kuona wachezaji wa Afrika wanaocheza mpira kama ule jamaa. Kote kote yupo. Juu kudele, chini kudele, kati kudele, kakamilika idara zote yule jamaa. Yule jamaa, yule katutendea haki, usajili wetu, viongozi wetu, jasusi wetu, sisi magoli katutendea haki. Pale hatujapigika, pale hatujapigwa wala nini, tumepata mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu. Mazembe wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe kudadadeki.
Mzee wa pasi milioni. Mzee wa pasi milioni. Kwanza watu wanasema, nimetoka kuzungumza na shabiki wa Yanga hapo, amesema kwamba toka amemuuza Louis Miquissone na Chama Simba hakuna tena. Hii ungependa kuzungumzia vipi?
Wale washapo Yanga na tayari washafeli kudadadeki. Si unaona wao walikuwa wanajua kombe la Afrika ili na masiala masiala. Sisi tumeandaa wachezaji wa kucheza mashindano makubwa makubwa. Wao wanamuongelea Chama, Chama walikuwa wanamjua, walikuwa mjui, Konde Boy alikuwa mjui. Scout yetu wa Sasa Magoli jasusi, hawa waliowaleta ni mara tatu yao ya wale tuliouza sisi.
Hawa sasa hivi thamani yao kuanzia bilioni 12, 13 kwenda juu. Wale tuliouza thamani yao bilioni 2, bilioni 1 basi. Hawa wa juu yao yashawashinda tayari kudadadeki. Ukimbeba chizi lazima uchafuke. Hawana cha kuongea tena kaka.
Licha ya nyinyi kufungwa siku ya leo, pasi zilikuwa ngapi? Maana
Leo pasi zilikuwa 900,000 kama na 50,000 tu, zilikuwa za kawaida tu.
Hebu tupe kidogo ile ladha ya pasi milioni.
Kwa timu tuliokuwa nayo dadangu ya hatari. Kwanza yote kwa yote mimi namshukuru sana Mungu, nashukuru sana Simba wote wa Tanzania nzima. Walisema uwanja hautojaa, kiko wapi? Hakuna ule jamaa wale wenzetu walijaa kutokana na ule jamaa kutoka Kongo, walioambiwa anakuja mwanamuziki kutoka Kongo akajazana. Matokeo yake akapiga piga jimbo za zamani zile, baadaye akaja kumaliza mmeingia cha kike, shughuli ikawa imeisha, imeingia cha kike, cha kike kushne. Lakini leo sisi hapa hatujaitwa, tumekuja wenyewe, mikoa yote tumejaa, tumetapisha. Ilikuwa tupige viwanja vyote viwili kama utaratibu ungekuwa umefuatiliwa. Tulijazana sana, mimi mwenyewe yani mpaka pumzi leo nilikosa jinsi umati ulivyokuwa ndani huko dadangu.
Manara pengine akirudi kutoka kule Nigeria akitua hapa Bongo, unaweza kumshauri labda arejee Simba Sport Club, na pengine akiomba yeye mwenyewe kurejea katika klabu ya Simba, mnampokea?
Kwanza yule hawezi kurudi Simba, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwanza kumkimbiza. Mimi nitajitoa mwanga ule kumkimbiza. Yule afaa, yule tayari kashakuwa tayari ana mkosi. Yule tayari mkosi, wale wameshauvaa mkosi. Yule labda apelekwe kwenye maji ya pwani, maji ya pwani ndo akoge, labda atanyoka namna hii. Alimaliza sana maneno, alikuwa na dharau, ujanja tumempa sisi wenyewe. Akawaita anasema eti sisi tulikuwa tunapata matokeo kwenye mashindano ya kimataifa kwa ajili yake. Kwa hiyo wale wakamchukua kwa uongo uongo wake, unajua mpira sio mdomo. Wakambeba wakajua kwamba akiwa naye yeye yule watapata matokeo. Kiko wapi? Raundi ya kwanza tu chali chali, kifo cha mende dadangu.
Mchezaji gani ambaye amekukosha katika mechi hii ya leo wa upande wa Simba Sports Club?
Simba Sports leo karibu timu nzima, sema aliotia sana fola yule gearbox machine Saidio yule Saidio Conte yule jamaa wa Mali kanikosha sana yule, kanikosha sana. Kila sehemu nilikuwa sijui anacheza namba ngapi leo, kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Katoka ndo Aishi Manula kwa mfano alivyoenda upande ule wa Kapombe kule, angekuwepo Saidu Conte kwa mfano angekuwepo pale, shughuli angekuwa shemaliza yeye. Kutoka yeye Tadeo Lwanga engineer, wale ndo akapata goli leo, akashukuru Mungu. Yote kwa yote ndio tumecheza na timu kubwa, tunashukuru viongozi wetu wametuletea sherehe nzuri, tumependeza, tumefurahi. Hata leo utambulisho wetu sijawahi kuiona tangu Simba imezaliwa, sijawahi kuiona tumetambulisha wachezaji kwa staili ile pale ya matata na wakawaka, utafikiri kama kitu gani? Yaani kama leo nimeenjoy, najua wenzetu watagezea labda watakuwa na chemli au vibatari wataika pembeni wapite katikati.
Mzee pasi milioni, ngao ya jamii sasa inakuja ngao ya hisani, Simba na Yanga tarehe 25. Ungependa kuambia nini Yanga kabla hawajafika katika mchezo huu?
Yote yote kabla sijasema chochote, najua lazima tutaonana kwanza. Je, watarudi Tanzania? Wao wameondoka na ndege ile. Isije wakawa wamepotea kabisa hata hapa uwanja wetu wa Dar es Salaam wasirudi. Maka wa kutegemea wameenda wengi, sije kashauriana yule rubani wao naye akapotea njia. Wakirudi ndio tutajua tunajipanga vipi, lakini wale kwa tarehe 25 kama watakuja hapa Lupaso hawatoki. Sisi tunabeba makombe yote yanayojulikana na Kafu pamoja na FIFA dada.
Shukrani.
Pamoja pamoja, Simba sio kuku na Simba nyatiwe.
Mtazamaji wa Global TV, mzee wa pasi milioni amefika hivyo katika uwanja wa Mkapa kuambia kwamba wana Yanga wajiandae.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.